Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Hii ni time nyingine tunakutana. Mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kunifollow kwa Instagram account yangu. Sasa leo majirani, kama ambavyo unaona pembeni yangu hapa niko na majirani, niko na dada yangu hapa Aziza na pembeni ni shemeji, au sio? Sasa maswala yamekuwa mengi kuhusiana na umri kwenye mahusiano. Wengine wanasema mahusiano na umri ni vitu ambavyo haviendani, yani hautaki kudate na mtu ambaye amekuzidi umri, lakini imekuwa tofauti kwa Aziza pamoja na mume wake. Sasa mimi nitamuuliza maswali kadhaa kuhusiana na mahusiano yake, wamekutana wapi na kwa nini ameamua kudate na mtu ambaye amemzidi umri. Tanzania ambaye kufahamu atamani kujua Aziza nani, unafanya issue gani?
Okay, Aziza, mimi ni Aziza Rina ambaye najulikana kwa majina ya Azzisuper Star kwenye akaunti yangu ya Instagram. Mimi najishughulisha na mziki wa Bongo Flava na pia ni mwigizaji na pia ni mwandaji wa event za Age is Just a Number. Yeah.
Baki hapo kwenye age is just a number. Maswali yamekuwa mengi sana kwa wale ambao wanakuona kwenye Instagram kuwa una date na mtu ambaye amekuzidi umri. Tukisema umri ni kama babu yako kwa baadhi ya watu ambao wanasema kwenye mitandao. Why umeamua kudate na mtu ambaye amekuzidi umri, na how do you take hizo comments ambazo zinasema Aziza ana date na mtu ambaye amemzidi umri kwa ajili labda ya pesa na vitu kama hivyo?
Kwanza naomba niwarekebishe kwenye hiyo kauli ya kusema namdate mtu kama babu yangu, kwa sababu huyu hana umri wa kama babu yangu. Huyu ana umri kama wa baba yangu. Kwa hivyo he is not babu, he is baba. To me he is a baba because he is the same age na babangu. Yeah. Na kuhusu maneno ya watu, mimi binafsi kwanza huwa sijali. Hicho ndio kitu yani ambacho niko nacho. Yani mimi nina kujiamini kwa hali ya juu sana. Kwanza nilisha date mimi vijana. Nilidate vijana ambao walikuwa uwezo wa kifedha chini yangu, mimi nilionekana nawalea. Yes, kwa hiyo sasa nikaja nikapata mwanaume sasa amekuwa mume kabisa wa ndoa, kwa sababu yeye uwezo wake umenizidi mimi, naonekana na date na babu sijui na nini. Huyu hajanipita miaka mingi, amenipita miaka 32 tu. Ya, kwa hiyo hiyo sio mingi sana. Watu wanadate na watu wana miaka wamepita miaka 40 ni miaka 50 na bado maisha yanaendelea kama kawaida. As long as mwanaume wangu mimi ananipenda na amenipa heshima ya ndoa, simdangii, amenioa kabisa. Ananisaidia kunisomeshea mtoto wangu, ananisaidia maisha yangu kwa kila kitu, kwa sababu mimi nilizaa mtoto ambaye babake alimkataa. Kwa hivyo wacha watu waongee, afu mwisho wa siku wanaongea lakini ndo wamejazana DM ya mume wangu kumtaka kimapenzi. Sasa kwa hiyo lazima ujiulize hapo kwamba watu wanaongea vibaya kwa upande wa pili wanafanya nini? Wanayatamani maisha yangu. Yeah.
Umedate na vijana na kama unasema mtoto wako umezaa na kijana, na kitu ambacho labda kime click kwenye kichwa changu kuwa umeachana labda kwa sababu labda ulivyoachana na huyo kijana ambaye alimkataa mtoto wako, ukaona vijana tena hawafai, acha niruke nikaenda kwa mtu mwenye umri kama wa baba yangu. Hii ndio sababu?
Hapana, sio sababu. Kwa kifupi, mimi nimezaa na kijana sawa, alafu baada ya kijana kukataa kuanzia mimba, mtoto kukataa kila kitu, nikadeti bado na vijana wengine. Yani sijamdeti kijana mmoja, nikadeti na vijana wengine tu wengi, na wenyewe wakawa sio. Yani unajua unaishi na mtu alafu unajitoa, unaona? Unajitoa. Mimi kwa kifupi nimesoma, nina masters ya International Business kutoka University of Dar es Salaam. Nimesoma na nilikuwa nafanya kazi kampuni kubwa sana ya kitalii Arusha kama manager. Nilikuwa ni boss ofisini nikiwa manager. Yani mimi director wetu alikuwa ni kivuli tu, mimi ndio nilikuwa nasimamia mambo mengi sana kwenye huo mradi. Sasa mimi nikawa boss. Kwa hiyo mimi financial yangu ni stable ilikuwa tayari. Kwa hivyo vijana wakawa wananitumia, yani wanatumia hela yangu, hawana mapenzi ya kweli. Mimi naenda pale kwa mapenzi ya kweli, wenzangu kumbe anatumia hela tu hivyo. Sasa nikaja kuona nachoka, unajua uwezi ukawa unalea kila siku, angalau kidogo mwenzako ajitahidi basi ataleta 2000 nyumbani, wewe unaleta 100,000, basi aleta hata 1000, mtu haleti. Alafu mwisho wa siku unasemwa, mpaka marafiki mimi walinitenga kwamba nalea wanaume, nalea wanaume. Mungu akaniona, akaniletea mwanaume ambaye sasa ananilea mimi. Sasa watu wanaumia nini? Waniache na mimi nione kumbe kulelewa ni raha, nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kwa kweli. Da. Yeah.
Acha nimsalimie shemeji kwanza. Hello Shem, how are you?
Thank you, fine. I'm very fine, yes.
I know people who are watching you right now, they want to know what is your name.
Okay, my name is Wolfgang Rinner. I always explain it Rinner like winner because it's a double N-E-R. I think it's the easiest explanation. I'm coming from Austria and I'm living here now for 1.5 years.
I would like to know, where did you first meet her?
I met her here in Dar es Salaam. It was exactly the 29th of March, 2012. And I immediately have been fallen in love with her, and this make the reason that I came here more often and more often.
And we got married 1 year ago.
Did you think about the age? Maybe she's younger than you.
She's younger than me, but I do not have any problem that she's younger.
Do you have a children?
I have children from my first marriage, but this is a long time ago. I'm divorced almost 20 years now. My son is 40 years now, and my daughter is 38. So I'm in good contact with them, well contact, and I live my life and they live their life.
How old are they?
8 years.
I would like to know how was their reaction when they know you are dating yes, young woman.
Oh, my son has been congratulating me. My daughter needed a little bit more time, but when I have told her that I got married now, she congratulates me too.
Did you meet his children?
Yes. I mean, no, I did not meet them personally, physically, I mean, I just talked to them on the phone. Yeah.
Hakufikiria zile tabia za Waswahili, labda kuona na date na mtu ambaye amenizidi umri, watoto wake watanifikiriaje mimi?
Kwa mimi binafsi mwanzoni nilikuwa nina huo uoga kwamba watoto wake wakubwa kuliko mimi. Sasa itakuwaje endapo akijua baba yao anaenda kuoa mke mdogo kuliko wao? Yani nilikuwa naogopa kwamba watanichukuliaje, lakini nimekuja kugundua hivi vitu vinashangaza Afrika tu. Kwa wenzetu Ulaya mambo mengi yameendelea, kwa hivyo vitu kama hivi haviwashangazi sana, japo labda wao walikuwa wanaona labda kama nimefuata hela kwa baba yao, labda wameiona wenyewe lakini hawajaniambia mimi. Kwa hiyo walikuwa wanajua mimi namdate tu baba yao afu sina future naye. Kwa hiyo baadaye walivyoona kwamba kumbe kuna process mpaka za ndoa, ndo wakaona kumbe this woman is serious, tofauti na tulivyokuwa tukifikiria. Yeah.
Kuna comments labda ulikuwa unaziona kwenye page labda ya mume wako zikawa zinakukwaza na nini, au kwenye page yako wewe?
Actually kwenye page ya mume wangu hakuna comment mbaya kunihusu mimi, hakuna. Ila kwenye page yangu ndo ziko nyingi sana kumhusu mume wangu na kunihusu mimi mwenyewe pia. Lakini kama nilivyokuambia tangu mwanzo, I don't care mimi, I don't know. Yeah. Me, I live my life sasa. Yeah.
Age is just a number. Okay, una kampeni yako ambayo inaongelea kuhusiana na age, au age is just a number na nini. Kipi ambacho kinakusukuma kuendesha hii issue ya age is just a number?
Okay, kitu ambacho kinanisukuma kuendesha Age is Just a Number, kwanza kabisa kinanihusu mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu huwezi ukauza kipodozi kama we mwenyewe haupaki. Utamhakikishia vipi kwamba hichi kipodozi ni kizuri? Kwa hiyo mimi binafsi nimemdate mwanaume ambaye amenipita umri, watu waka criticize, wakaanza oh hivi na hivi, yani wakawa wanaponda. Sasa mimi kama mimi nikasema nasimama mimi kama mimi kujitetea kwamba kama zamani au watu walikuwa na fikra potofu kufikiria kwamba ukimdate mtu mkubwa ni unafuata hela tu, mimi nasema si kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nimekiona. Mimi ningekuwa ni mtu wa hivyo, rafiki yangu, ningekuwa naendelea tu kudanga, alafu si unajua maisha yangeendelea, ningewadangia tu wanaume wenyewe, mbona wako wengi mjini, si ningewadangia. Lakini nimefuata mapenzi ya kweli, huyu baba ananipenda na ndio maana nikaamua niwe naye, alafu kuwaonyesha watu kwamba mapenzi ya kweli yapo, waone mfano kutoka kwetu. Kwa sababu tangu nimeanzisha hii kampeni ya Age is Just a Number, nilianza kwanza utani kama picha, nitumieni picha kama unamdate mtu amekupita umri mkubwa labda miaka 10 na kuendelea, tuma picha. Watu wakatuma, sikutegemea, unajua. Siku ya kwanza tu nimeannounce kwenye Instagram, watu wakatuma picha. Nikaanza kuzipost, watu wakaja. Na ukiangalia kwenye account yangu ya Age is Just a Number kuna couples nyingi sana za watu waliopishana umri wananitumia. Tena sio Tanzania, sio Afrika tu, mpaka Ulaya, mpaka wazungu wananitumia mimi picha. Kuna couple fulani hivi ya wazungu niliposti juzi kati, mzungu binti na mwanaume babu wa kizungu. Watu wakasema hakuna wazungu hawaoi watoto wadogo, sijui nini, wanakuja kwa Afrika tu kwa sababu nyinyi ni mnachukuliwa yani kama watu maskini na nini, kitu ambacho si kweli. Wapo couples hata za wazungu. Yes.
Let me ask you, Mr. Wolf. My question is, was it easy for her to accept you as a husband?
I have not been a husband. When we got married, what do you mean? The question.
The question is, was it easy
For her to accept you as a
for me to accept you as a husband, or I was doubting on you or something like that?
Nothing at all. We just committed together that we get married, and that was it. We did not fight each other. Why should we? We love each other.
So that means they accepted you.
She accepted me and I accepted her, of course, yeah. Yeah.
I would like to hear something to you because most of Tanzanian people, not Tanzanian actual, Africans, they believe that age is not right to marry a person who's older than you, like you guys. What do you got to tell them?
I don't mind that. Everybody should take it as it's personally, as he or she wants to have that personally, you know.
I have been fallen in love with her. At this time, when I met her first time, before, I did not think in marry a woman which is much younger than me. I just met her and it happened to me. And I have been fallen in love with her. And this is the reason why we are now together. But I did not plan to get a younger woman. You know, when you have reached a certain age as a man, so you do not run behind young women, because young women always means a lot of problems. And the older you become, the less problems you want to have for your life. It's very simple. So it happened to me. I did not plan it. But when I have met her, I accepted her because I have been fallen in love with her.
There is a name for all, I mean, all the people like you who are dating young girls. People are called you guys sponsors. Do you know that name? In Swahili, Danga,
Yeah, I have heard about, and in English it's sugar daddy.
Sugar daddy.
But sugar daddies are not marrying the young women. They just want to do something special with them, to pay them and then to leave. So I'm not a sugar daddy because I married this woman and I take care of her and of her daughter, which is in the meantime also my daughter.
Do you have a plan kuwa na mtoto labda, kwa sababu naamini haujamzalia na una mtoto wako ambaye umezaa na Mtanzania? Mara ya kwanza kabla ya kujua kuwa umezaa na Mtanzania nilijua yule mtoto ni mmezaa nyinyi wawili, nikajiuliza mtoto mbona ni mweusi alafu baba ni mzungu.
Sio mtoto wake wa kumzaa, yule mtoto nilizaa na Mtanzania ya kipindi niko Arusha. Ya, kwa sababu babake mtoto tangu uchanga, yani tangu utoto akawa hana interest na mtoto wake. Kwa hiyo yule mtoto nilimlea mimi mwenyewe mpaka alivyokuja mume wangu, ya ndo akampenda, akamaccept kama mtoto wake, akamuadapt. Yes. Lakini tuna plan za kuzaa watoto wengine mimi na mume wangu. Yeah.
La kumalizia kwa Watanzania ambao wanawatazama sasa hivi kupitia Carrymastory TV.
La kumalizia ni kwamba yani mashabiki zangu au mashabiki zetu, msiwe tu mna support katika kujaji vitu vya mahusiano tu au vitu vibaya ku criticize, pia muwe mna support pia na kazi zangu. Yani mkisupport kazi zangu ndio nitaona kweli nina mashabiki. Kwa sababu kama saizi nimeachia nyimbo mpya iko YouTube, nendeni mka subscribe channel yangu, nendeni mkaangalie, mnisupport, na nikiwa na show zangu pia mje hapo, ndo mna support, sio tu kusupport kwamba mna criticize mahusiano yangu. Mahusiano yangu hayamuhusu mtu mwingine zaidi ya mimi na mume wangu tu, kwa sababu at the end of the day, mwisho wa siku tunaishia mimi na mume wangu ndani, umeona eh? Yeah, kwa hiyo ninapotoka huku nje jaribuni kusupport kazi zangu. Yeah.
Hiyo nyimbo mpya umemshirikisha shemeji?
Na nyimbo mpya Shemeji anapiga saxophone kwenye hiyo video. Mtoto wangu yuko humo ndani. Hii nyimbo nimemshirikisha Dark Master kutoka Chamber Squad, ambapo tumeitendea haki. Mimi naweza kusema nyimbo nzuri. Unajua wanasemaga subiri usifiwe, lakini mimi acha nijisifie mwenyewe. Nyimbo yangu ni nzuri sana. Ya, watu waende wakaiangalie YouTube, inaitwa Wewe, Azi featuring Dark Master.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Thank you shemeji.
I thank you.
Ya, karibuni sana waandishi wa habari. Leo nimeamua kuwaita hapa kwa sababu ya kuongelea project zangu mbalimbali ambazo nilizianzisha kwa muda lakini sasa ndo zimekaa sawa. Labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Aziza Mwakarukwa Rina, na huyu hapa pembeni yangu hapa ni mume wangu kipenzi. Ya, lakini watu wengi wananifahamu kama Azzisuper Star kupitia akaunti yangu ya Instagram. Ya, mimi niko hapa kwa ajili ya project mbili tatu. Nikianza na ya kwanza, mimi ninafanya mziki wa Bongo Flava ambao hivi karibuni nimeachia ngoma yangu mpya ambao nimeimba na msanii mkongwe anaitwa Dark Master kutoka Chamber Squad. Nyimbo inaitwa Wewe ambapo iko YouTube. Hii ni nyimbo yangu ya pili tangu nimeanza mziki, ambapo nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kamata na yenyewe pia iko YouTube na inapigwa kwenye channel mbalimbali hapa nchini. Ya project yangu ya pili ni ninaigiza. Mimi ni mwigizaji, niko kwenye kikundi kinaitwa Bongo Hoods Pictures, ambapo movie zetu sisi tunaziwekaga YouTube peke yake. Ya mwigizaji, mwanamuziki, na pia nina project ya Age is Just a Number. Hii project nilianzisha kutokana na kitu ambacho kinanihusu mimi mwenyewe, yani kwenye uhalisia wa maisha yangu. Mimi nimeolewa na mwanaume ambaye amenipita umri mkubwa sana, kwa hivyo nilikuwa nakuwa criticized na watu kwamba umefuata pesa kwa mwanaume, Hakuna mapenzi ya kweli hapo, huwezi ukampenda mtu ambaye analingana na babu yako. Lakini kwa kifupi ni kwamba huyu mwanaume hapa halingani na babu yangu, kwa sababu babu yangu mimi ni mzee zaidi ya mume wangu. Huyu hapa analingana na baba yangu, baba yangu mzazi analingana kwa sababu wote wamezaliwa mwaka mmoja. Ya, na amenipita miaka, ya?
Mwaka gani? Mwaka gani?
Amezaliwa mwaka 1953. Ya.
Mpaka sasa hivi ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 60 na mwaka huu anatimiza 68 mwezi wa 11. 68 kama baba yangu. Lakini na mimi na miaka 36. Kwa hivyo sio mdogo kama vile watu wanavyoniona, labda kutokana na umbo langu watu wanafikiria na miaka 20, kumbe mimi mwenyewe pia na miaka 36, ni I'm going to my 40s. Hivyo ya, kwa hiyo ya ndio maana nimeamua niwaite hapa ili kuwaelezea.
Unadhani kwa nini issue ya umri imekuwa ni issue kubwa sana? Watu wanaliangalia kwa jicho la tofauti.
Okay, watu wanaichukulia kwa jicho la tofauti kwa sababu mahusiano mengi sana ya watu ambao wamepishana umri huwaga mapenzi ya kweli yanakuwaga hayapo. 90% watu wanakuwa hawana mapenzi ya kweli kwa sababu kwanza ya kuona aibu. Mtu akishaona aibu hawezi kutoka na mpenzi wake sehemu yoyote. Mpenzi wake anamwacha nyumbani, anatoka peke yake, na akitoka peke yake tayari kwa atakutana na watu sasa wa umri wake. Mwisho wa siku inaishia kufanya nini? Kucheat. Sasa ukisha cheat tayari unaonekana wewe uliyekuwa naye ndani hujampenda kwa dhati kwa sababu tu ya umri wake. Lakini ukiwa unajiachia naye, unatoka naye kila sehemu, basi mapenzi yanaendelea kama hivyo. Mtu anaona kumbe huyu yuko huru na huyu mtu kwamba hawaigizi. Yeah.
Na labda wewe mlikutanaje sasa na mpaka mkafikia kuoana?
Okay, ilikuwa ni mwaka 2012. Ilikuwa kwenye birthday party ya ex wake, ex wa mume wangu alikuwa na birthday party. Na mimi nilialikwa pale na rafiki yangu ambaye kumbe huyo rafiki yangu alikuwa akimdate ex wa mume wangu, rafiki yangu wa kiume. Kwa hiyo yeye alinialika mimi kwenye birthday na alikuwa ananialika kama vile ananitaka, yani ilikuwa ni kidate na mimi natolewa out ya kwenda kwenye birthday ya rafiki yake. Kwa hivyo mimi katika kwenda out kwenye birthday, yule mwanaume ambaye nilikuwa nimeenda naye pale akawa yuko busy na nani? Na ex wa mume wangu. Umeona hapo eh? Kwa hiyo alivyokuwa wako busy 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 nini, mimi nikawa niko peke yangu sasa, kwa sababu mimi pale mwenyeji wangu ni yule mwanaume ambaye amenipeleka pale. Kwa hiyo na mimi nikawa mpole, nikiangalia ndo kideti cha siku ya kwanza nimetolewa, sijui hili wala lile, sehemu naenda simjui, birthday girl simfahamu mwanaume wa birthday girl, mimi nipo nipo tu na wala sifahamu waalikwa wengine. Kwa hiyo mimi nikawa mpole. Huyu mume wangu kipindi hicho sasa ni mtu ambaye nilikuwa simfahamu, yani unknown. Yeye akawa naye anasoma mchezo kwamba mwanamke wake yuko na mwanaume mwingine. Kwa hiyo yeye naye akawa yupo naye yupo yupo tu analandaranda hapo. Hapo ndipo tulipokutana, kwa sababu alikuja akaniomba mkono nicheze naye muziki, huku akiwa hajui kama mimi ndio nimekuja na yule mwanaume anaye hang out na ex wake. Kwa hiyo mimi nikacheza muziki nikiwa kama single girl tena, nasubiri nini? Nikacheza muziki, tukacheza muziki sana tu. At that moment kwamba tulicheza kwa masaa 3 sitosahau mfululizo. Tunacheza, tunaongea, tunacheza, tunaongea. Then ex wake na yule mwanaume wakawa wamepotea kwa muda huo wote. Tukacheza, tukacheza, tukabadilishana namba za simu, ikaishia pale. Yule mwanamke akarudi. Aliporudi akakuta kwamba mwanaume wake yuko busy na mimi. Kwa hiyo akamvuta mkono kwamba waondoke, akaona sasa hapa sija kanyakuliwa. Akavuta mkono wakaondoka naye. Hapo ndipo ilipoishia. Then kwa sababu mwanaume alikuwa na namba yangu ya simu, siku ya pili ya tatu akanitafuta, akaomba kukutana na mimi, ndio uhusiano wetu ulipoanzia hapo.
So, Wolf, hi.
Hi.
You can tell us you meet with the Aziza and they create a relationship, and nowadays you are married.
From the very beginning on.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah. Oh, it's very simple. At this time, 2011, I was living in Oman, Sultanate Oman, and I was invited by a friend to come here to organize a birthday party. It was the 29th of March, 2012. I came here, organized and especially paid the birthday party, and I met Aziza first time, and we have been, I asked her for a dance, and then I think we have been dancing between 2 and 3 hours just together. And this is Totally.
You felt tired.
I have been falling in love immediately. That was the reason. And then I forgot the other friend and was concentrating on her.
Yeah. So which special from Aziza? Special.
What is so special?
Special. Special of her. Oh, there's many things. There's, first of all, the shape, the figure. Because I like slim women. Okay? This is the first thing. Second is her intelligence. You know, she is very smart. She's a clever woman. And I like clever and smart women. And her honesty is very important. She's always direct and honest. I do not like people talking like this, you know. And when we met first time, she did not insist in me, just like, I want to have you or something like this. I had to fight for her at the beginning. This is what I like.
Okay. So nowadays, age is issue on social media. People discuss about the age difference.
Yeah.
Have you seen age difference between you and Aziza?
Of course, yeah. Yeah. But I feel fit like an Adidas shoe, and she has got the same age for me, the right age for me.
What you have to say with that?
That's it. Because I'm not old. I do not feel old. I might be for other people looking old, but my mind is young, and this is more important than the rest. And my favorite saying is always to young people, you should learn what I already forgot. It's very important.
Did you have a family before?
I used to have a family, but long time ago. I'm divorced already long time ago. My son, my older son is 40 years old, and my daughter is 38 years. But this is long, long away.
So there is any plan to get a birthday with Aziza?
Of course, we are still working on it.
Oh, wow. Nice. So plan Aziza kuhusu hiyo prediction ya all is just a number.
Yeah, plan ya age is just a number actually, kwa sababu tumeshafanya sasa event zimeshakuwa nne tumefanya. Tulianza Dar es Salaam ya kwanza, ya pili tukaenda Arusha, ya tatu tukarudi Dar es Salaam ambayo ilifanyika Disemba, ya nne ndio tumefanya wiki iliyopita Zanzibar. Na sasa tumerudi Dar es Salaam, tuna plan ya kufanya ya tano, ya sita, ya saba mpaka mwendelezo, yani mpaka mwisho wa maisha yetu, ili kuendelea kuhamasisha watu na kuambia watu wachukulie hichi ni kitu cha kawaida. Yani tunawa influence watu kwa sababu wakati tunaanzisha hichi kitu sikutegemea, yani sikutarajia, nilifanya tu kama najaribu, lakini nikaona mwitikio ni mkubwa sana. Kuna watu wako wengi sana wako katika mahusiano ya age gap, lakini walikuwa wanashindwa kuji-expose, yani walikuwa wanajificha kwa kuona aibu, kuona jamii itanichukuliaje. Na mwisho wa siku watu wa hivyo wanaacha mahusiano na wale watu waliopishana umri, wanakwenda kwa vijana wenzao. Mwisho wa siku anaishia kuumia kama hivyo, yani kutendwa, kwa sababu kijana anakuwa bado hajamaliza mambo ni mengi, yani anakuwa hajamaliza ujana. Sasa anajikuta anateseka kwa sababu tu ya kumkataa yule mtu ambaye alimpenda kwa dhati, kwa sababu aliangalia umri wake ulikuwa hauruhusu kwa yeye kuwa naye. Ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuhamasisha na tutaenda mikoa mingi zaidi, kuna Dodoma, kuna Mwanza, kuna Mbeya na mikoa mingineyo ambapo tutaangalia wingi wa watu jinsi wanavyotuita, ndipo tunaenda huko. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.